Exclusive kupitia Rick Media leo tumepata nafasi ya kuja kupiga story na NAHREEL ambaye yeye ameandaa kombe lake, ni shindano by the way la mpira wa miguu inaitwa Navy Kenzo Cup. Niaje mzee?
Mzuka mzuka sana.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Bana, kikubwa zaidi ambacho kinaendelea hapa nimekuta watu wanacheza madogo nini, labda briefly ni kitu gani ambacho kinafanyika hapa haswa na kiko vipi kwa ujumla?
Hii inaitwa Navy Kenzo Cup, ni tournament ya mpira, mashindano ya mpira, kabumbu, soka, na hii ni mara ya pili. First time tulifanya kwa wakubwa zao, kaka zao, this time tume concentrate na under 15 na under 17. Yes.
Mwendelezo uko vipi? Wakubwa matokeo yalikuwaje labda baada ya kombe kuisha, labda watu wanatamani kufahamu baada ya kombe likishamalizika, labda kitu gani ambacho huwa kinafuata kwa washindi?
Mimi natengeneza hii platform kuwapa watu sehemu ambao wanaweza kuonyesha vipaji vyao, na mimi najua vipaji vingi vipo mtaani. Kwa hiyo mimi naweka mashindano kama haya ili watu waweze kuja na kuonyesha vipaji vyao. Na waitaga wadau mbalimbali waje kuangalia watoto. National team ndo zinatokaga hapa hapa. Yes, na huwezi jua mchezaji anaweza akatoka hapa akafika wapi. Kwa hiyo hii ni sehemu tu moja ya kuonyesha kipaji. Yep.
Awamu ya kwanza labda tumeshatoa mchezaji kwenda kwenye timu fulani kubwa au amehitajika kwenda sehemu fulani.
Sasa hiyo itakuwa ni yeye na uongozi wake. Kwa mfano hapa zinakuja timu mbalimbali. Mimi sizimiliki zote. Na mimi timu yangu pia ipo, kwa sababu mimi naendesha academy ambayo inaitwa Navy Kenzo Academy. Kwa mchezaji akitoka hapa akachukuliwa labda na scout au akapendwa na mtu akaenda akatoka kwenye timu hiyo, sasa inakuwa na uongozi wake yeye na timu yake. Yeah.
Akishashinda wewe uhusiki nao tena labda kwenye kuendeleza career zao.
Of course. Inakuwa nafuatilia. Lakini hapa zinakuja timu mbalimbali na kila timu ina uongozi. Mimi ninachofanya ni kutengeneza platform kama hii, waje washindane, waonyeshe uwezo wao. Yes.
Kuna mtu anafikiria anatamani labda kwa nini Navy Kenzo kafikiria kwenye mpira wa miguu tu, labda sio netball, labda sio vitu michezo mingine pia, labda wanawake.
Of course mimi napenda mpira wa miguu na kwa uwezo wangu nimeanza na hiki. Natamani na nimepata advice kwa watu kwamba kwa nini NAHREEL pia usifikirie kikapu. Mimi nadhani kitu kitachofuata pia nitaingia kwenye kikapu, labda netball, kuangalia pia wasichana. Pengine labda soka nitaweka labda competition ya wasichana isiyo ya wavulana tena. Nitajaribu kwa ule uwezo wangu. Yeah.
Navy Kenzo as group mmefanikiwa kimuziki kuweza kutoa albamu yenu ya kwanza, imefanya vizuri na tumepata tetesi kwamba kuna albamu ya pili ambayo inafuata. Lakini muda unazidi kwenda, huo ndo masuala ya corona tena.
Amna. Album nadhani imeshakamilika. Siku hizi, wiki hii au wiki ijayo nitapata tarehe rasmi ya album lini inatoka. Lakini kila kitu kiko sawa, ni maandalizi tu, tunataka tuwape mashabiki zetu kitu kizuri wa enjoy kuliko hata kile tulichowapa mwanzo.
Okay. Sasa hivi wasanii mmeinvest sana kwenye digital platforms kuuza muziki yenu na nini nini, tofauti na labda album kusambaza mtaani. Tunaona wasanii wameachia album zao, lakini kuna mtu yupo kijijini huko hawezi kuipata ile album. Hivi inakuwaje kwenu nyinyi sasa? Na unaona hatua gani ni vizuri zikafuatwa, labda at least kuwa kuna utaratibu wa kuchapisha labda nakala za CD iweze kuwafikia watu?
Yes, mimi mwenyewe natamani sana makampuni yajitokeze, ma distribution kama ambao yale makampuni ambayo yana distribute kama zamani kipindi kile kuna cassette, kulikuwa kuna mwindi anaitwa Mamu. Natamani pia warudi kwa sababu Afrika bado digital kuna sehemu nyingine bado inakuwa ngumu wenyewe kutumia digital, sio kudownload kwenye Apple, sio kwenye Spotify, sio kwenye Audiomack. Natamani iwe hivyo. Tunakuwa bado industry yetu inakuwa, nchi yetu bado tunakuwa. Na mimi nadhani sasa kama mwaka huu Apple Music wametangaza wamekwepo hapa, hawakuwepo. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani tunakuwa. Baada ya 2-3 years utashangaa population ya watu wengi sana wako wanatumia mitandao, yani internet. Kwa mimi natamani inatu affect kidogo, lakini inabidi tuendelee kwa sababu mziki unapotoa bure ni hasara. Lazima uuze. Kwa hiyo sisi tutauuza kadri ya tunavyoona inafaa. Yeah.
Navy Kenzo ni kundi ambalo limefanikiwa sana kimuziki na inaonekana hivyo, na mafanikio ambayo mko nayo yanaonekana. Lakini inaonekana pia kuna upande wa pili wa muziki wasanii hawafiki katika malengo yale makubwa ambayo wao wanatamani kufika. Nataka kufahamu tu siri chache tu za mafanikio ya Navy Kenzo bila kuwa na zile skendo labda au vitu vingi sana labda kwenye mitandao, drama nyingi kuto kuwepo, lakini Navy Kenzo wanasimama na muziki wao na kazi zao zinaenda mbele zaidi.
Mimi nadhani tunaheshimu mziki. So nadhani tunaheshimu mziki.
Mimi na Aika ni watu ambao tunaheshimu mziki na tunataka mziki wetu ndio connect mziki na mashabiki zetu, connect kupitia mziki. Hatutaki kitu kingine, hatutaki drama, hatutaki kitu kingine. Tunaheshimu sana mziki na tunaamini mziki pekee unaweza kukupeleka mbali zaidi. Mimi na Aika tumekuwa tukiandaa mziki mzuri, tumekuwa tukiuheshimu tokea mwanzo. Ndio maana hujasikia tunafanya vitu vingine, tunajaribu kutafuta kitu labda kikipush ule mziki. Tunataka mziki, shabiki akisikia Navy Kenzo asikie mziki, aone mziki. Basi mimi nadhani hicho, na nadhani hicho ni kitu ambacho wengine wanapaswa kukiamini. Sio lazima ufanye vitu vingi. Of course dunia inataka show business. Lakini sio lazima kila mara ufanye. Unaweza ukatoa mziki wako tu kama zamani. Wakina Nature wakuwa wanafanya vitu vingi. Kwa wanatoa tu mziki, watu wanaruka. Yes, mziki bado una nguvu. Tuuheshimu, tuuamini. Yeah.
Wewe ni mtu wa karibu sana wa Vanessa.
Yes.
Na kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa sana sasa hivi kwenye mitandao ni kile ambacho amekizungumza Vanessa na industry ya muziki kwa ujumla.
Yes.
Yaani muziki unaonekana kama unawanufaisha wachache.
Yes.
Yeye japokuwa alizungumzia katika scenario ya wanawake, lakini naamini umepata una ile overall ya namna ambavyo muziki ulivyo.
Yes, yes. Yes, yes.
Kwa kile ambacho amekizungumza Vanessa Mdee, wewe una comment gani kuhusiana na fairness kwenye muziki na kunufaisha wengine na wasanii kuwa na shida na kuigiza maisha?
Yes, mimi nadhani Vanessa nimetoka naye mbali from way back. Na uamuzi aliofikia ni uamuzi yeye kama yeye, ni personal, na unajua tunapitia mambo mengi sana na sio lazima. Unajua mziki isiyo kama ni sehemu ambayo mtu anasema hey, bwana lazima. Na vinaweza kufika wakati tu ukaretire. Kuretire unajua unaweza ukaretire alafu ukarudi. Labda ameretire anapumzika atarudi. Kwa muda sasa hivi ameretire, sijaongea naye kumuuliza, lakini kwa sababu alizotoa zinaeleweka tu. Mziki unachosha kama maisha mengine. Mimi nadhani sio mziki tu, hata maisha mengine yana changamoto zake nyingi, na mziki pia una changamoto zake, na sisi wasanii tunazijua, tunazipitia. Mimi sikuanza hapa. Kwa hiyo nafika wakati labda mtu anaona ngoja nitulie kidogo, mai imeni stress labda inanifanya inanyima raha na nini, ngoja nitulie kidogo, labda pengine ninaweza nikabadilika au nikawa na furaha. Kwa mimi naheshimu maamuzi yake, ni maamuzi siwezi kusema ni sahihi, lakini naheshimu. Yes, huwezi jua amepitia vitu vingapi, lakini kwa vile alivyovisema sisi wasanii tunaelewa. Najua pale kila msanii anaelewa.
Hivyo kwa kile ambacho hivi ushapitia situation kwenye maisha ya muziki ukatamani kuacha muziki na wewe, yani kwamba vitu vyako vingine?
Yes, yes, yes. Hata mimi kabla hata hatujatoa Bokodo, nakumbuka kipindi cha Bokodo? Pale mimi na Aika tuko tunaenda zetu Masters. Tena Vanessa huyo huyo alikuwa studio, ndo akasema hebu ni kipindi nimemtenzea ile come over. Sisi tuko tunamwambia basi tunaenda zetu kusoma Masters. Hii mambo ya muziki kidogo tuna lay low. Akatuambia hebu nipigie nyimbo zenu. Tulivyopiga Bokodo ilikuwepo. Ndio Bokodo akasema kwa nini msitoe hii? Tena nakumbuka nilituma tu redioni, nilikuwa sina hata uwezo wa kuweka nyimbo kwenye CD. Nikaituma tu kwenye email, nikaingia kwenye internet, kipindi kile kuna internet cafe. Tap, dude likaitika. Dude lilivyoitika likanipa tena hope ya kurudi tena kwenye muziki. Kwa hiyo nitajaribu pia kumtafuta kuongea naye, lakini mimi nadhani amefanya maamuzi ambayo yeye binafsi ameona ni sahihi.
Swali langu la mwisho kwako. Juzi Master J amefanya interview, amesema kwamba ni ngumu kukuta producer bilionea, lakini msanii kuwa bilionea ni kawaida. System ya maproducer Tanzania ni mbaya na maproducer hawana umoja. Ikitokea kwamba kuna umoja au umoja umetengenezwa kati ya maproducer, yeye atarudi kwenye production.
Yes.
Unakiri kwamba ni kweli maproducer wa Tanzania hawathaminiwi au hawapati kile ambacho wanapaswa kupewa kama wasanii wanapata?
Yes. Maproducer wa Tanzania wathaminiwi, lakini maproducer, ukiwa producer unaweza ukawa tajiri. Tunamuona Dr. Dre.
Kwa hapa Tanzania tunazungumzia.
Okay. Kwa hapa Tanzania ni problem. Hiyo ni honest.
Pengine ndio ilimfanya NAHREEL kuamua sasa kuacha kufanya kazi sana na wasanii wengi.
Kila producer. Ilikuwa ni sababu moja hapo, lakini Tanzania nadhani utamaduni wa maproducer kuthaminiwa haukutengenezwaga. Kazi yao inaonekana kama ni wana play part ndogo. Na maproducer wengi pia wanaokuja wapya hawataki kubadilisha hiyo culture. Wanakuja na njanja, wanakuja na ile, na niseme labda njaa. Wanakuja na ile mentality ya kusema mimi lazima kwanza nitoke afu nitapiga hela baadaye. Lakini pale unapotoka sasa Umeshatengeneza nyimbo nyingi. Wakati wewe unataka kusubiri zile za baadaye, mtu tayari kashakuacha, anaenda kwa mwingine ambaye anasema hivyo, wewe unataka nitoke, nitapiga hela baadaye. Kwa hiyo imekuwa ina cycle hivyo, pa pa, anakuja producer mzuri, anasema ah, hii ndio njia pekee, ngoja nimpe kwanza bure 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 bure, nitakuja kupiga hela mbele.
Royalties ndio kitu cha pekee ambacho kinaweza kuja kusolve hili.
Hiyo ni moja, lakini pia kujiamini, kuwa na record label. Unajua producers wengi wafikiria sasa hivi kuwa na record label, wasisubiri msanii aje, watengeneze wasanii, wachukue wasanii wawatengeneze, waweke mikataba mizuri kama unavyoona Wasafi. Kwa mfano, labda Diamond angekuwa producer, sasa angekuwa tayari unamuona Don Jazzy ni producer, lakini ana wasanii wengi successful. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ni njia pekee, unapokuwa na wasanii unawatengeneza. Kwa hiyo ina maana usubiri mtu aje akulipe, sio fanya nini, unamchukua mtu from nowhere unamwenda naye juu, kama mna mkataba naye mizuri, basi unafaidika.
Sawa bwana, nashukuru kwa muda wako mzee.
Bless, bless, bless sana.